When Harry was talking, what came to me is the following.
Na wakati ambao Harry alipozungumza na mimi kwa ajili ya mpango huu,
Love makes the impossible possible.
Na kitu chochote ambacho kimefanya sisi tufikie mpango huu ni kwa ajili ya upendo. Upendo wenu, upendo wetu umetuma huu mpango wetu upate kukamilika siku ya leo.
Even in the few minutes I had before I spoke with you, I was with these beautiful people for 5 minutes, and I felt their love for you and for themselves.
Hata mbele nikutane na nyinyi nianze zungumza na nyinyi, dakika 5 zilizopita nilikuwa nazungumza na kundi lingine ambao wamenionyesha upendo mwingi sana kama na jinsi nyinyi mmekuja siku ya leo hapa.
I'm presently teaching a 54-hour course, 2 hours at a time over 9 months.
Na nimefanya miezi 9 niko nafundisha sehemu fulani au sehemu mbalimbali kwa dakika 52 na sehemu zingine nafundisha kwa masaa 2 vile vile.
And we're covering eight different areas after talking about the three principles. We're covering eight different areas in this book.
Na tumefundisha sehemu mingi sana za kuachana mafundisho haya ambayo tutakwenda kujifunza leo ambayo inaitwa kanuni tatu.
The book is over 1,000 pages.
Na kuna kitabu ambacho nilikuwa nafundisha, hicho kitabu kiko na page zaidi ya 1,000.
Mr. Banks said the power of thought can be used in an infinite number of ways.
Na mwalimu wangu alifundisha ya kwamba mawazo yetu ni kitu ambacho kina nguvu sana katika maisha yetu.
It can also be innocently misused in an infinite number of ways.
Lakini kuna wakati fulani mtu anaweza kutumikisha mawazo yake kwa njia mubaya ambayo haiwezi kusaidia.
I know the topic today is alcohol, and that is one of the ways that people try to find some relief from their pain.
Na siku ya leo nitaanza kugusia kwanza juu ya ulevi wa pombe, kwa sababu katika ulimwengu mzima kuna watu wengi wakikuwa ndani ya matatizo wanazania ya kwamba wanaweza kutafuta suluhisho au jibu ya shida zao kwa kwenda kunywa pombe.
Peace of mind, spiritual healing heals everything psychological. Should I say that again?
David, did you hear?
Yes.
Oh, could you repeat? Go ahead, say it one more time, though.
Sure. Spiritual healing
Uponyaji wa kiroho
relieves, cures psychological suffering 100% of the time.
Roho ambayo inatulia inaleta majibu karibuni 100% katika matatizo ambayo inayotusonga katika maisha yetu.
Spiritual healing heals everything described in here, this book of 1,000 pages.
Uponyaji unaotoka ndani ya roho ya mtu unaponya vitu vingi sana katika maisha yetu, na hata kitabu hiki ambayo niko nacho kinazungumza mingi kuhusu maneno kama hayo.
What I'm going to say is just the best that I can say from my 83 years of living and my 42 years of exploring these principles.
Na hii ambayo ninazungumza hapa ni vitu ambavyo nimeviona na kuvielewa katika hii yote miaka 42 ambayo nilikuwa nafundisha haya masomo ambayo niko nafundisha hapa.
As Sid used to say, if I don't use the words in a way that are helpful to you, change them in your head so they are.
Ni lazima nitumikishe maneno ambayo itawasaidia nyie kuelewa umuhimu wa hii mafundisho yetu kwa siku ya leo.
I'm just going to do the best that I know to do, and that's all I can do.
Na leo nitafanya nguvu yangu yote ili nifundishe sawasawa na uwezo wangu.
I will speak of alcohol a little bit. I abused it when I was younger, but was lucky enough not to cross that line into addiction.
Na nitaenda kuzungumzia kidogo juu ya ulevi ambao ulitesa maisha yangu wakati nilikuwa ningali kijana na namna gani nimepata uponyaji vile vile.
On both sides of my family, I had loved ones who became addicted, including my mother and a cousin who actually left the tavern and hung himself.
Na hiyo hali ilikuwa hali ngumu sana, ilisumbua jamaa yangu, ilisumbua mimi, ilisumbua mama yangu, na hata niko na binamu yangu ambao kwa ajili alikuwa amekwisha kuwa na ulevi wa kupindukia mpaka kuna wakati alienda kujiua mwenyewe kwa kujinyonga.
I have a brother who has been sober for 35 years and the 12-step program and the three principles, and works in a local prison where he lives in Texas.
Vile vile nilikuwa na mdogo wangu miaka 35, na yeye alisumbuliwa sana na hali hiyo. Kuna wakati alifungwa katika gereza na alikuwa anaishi huko katika sehemu inayoitwa Texas.
Understanding the connection between what we experience as God and life is vital, as Harry has mentioned.
Na kuelewa uhusiano kati wetu na Mungu kupitia matatizo ambayo tuko tunapitia katika maisha yetu ni kitu cha lazima sana. Sawa jinsi mwenzangu Harry alikuwa amewahi kusema maneno kama haya.
I was fortunate to be mentored by Sydney Banks for 26 years.
Na nilipata bahati ya kukutana na mwalimu ambaye alinipatia mafundisho haya ambaye aliitwa Sydney Banks ambaye amenifundisha kwa zaidi ya miaka 20.
I have a quote in front of me in the midst of his experience. He said, "I was enveloped in a white light. It was then that I realized the true meaning of God, and I started to cry."
Na kulifika wakati fulani niliweka mawazo yangu matulivu pamoja, nikakuja kuelewa nguvu ya Mungu, na hiyo siku nililia sana.
He said to his wife, "I've seen what people call God is, I've seen what life is, and I've seen how the two are connected."
Na Hiyo wakati nilianza kuelewa uwepo wa Mungu na nikakuja kuona umuhimu wa uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu katika maisha yetu.
Sid told me the three principles just were gifted to him. He did not make them up. They were gifted to him.
Mafundisho tunayojifunza ambayo inaitwa ni mafundisho ya kanuni tatu ambayo ni mawazo, akili na fahamu, namna gani naweza kuvitumikisha. Hiyo ni mafundisho ambayo mwalimu wangu alisema ya kwamba hakujua namna gani na yeye alipata mafundisho haya kama vile zawadi.
They were gifted as a metaphor to point to the nature of what we call God and the attributes of what we call God.
Na hiyo mafundisho imetusaidia sana kuelewa umuhimu wa Mungu na kujua ukubwa wa Mungu na jinsi alivyo katika maisha yetu.
I'm going to go about a minute over.
Acha nizungumuze kwa sababu naona wakati wangu unataka kumalizika.
You can go 2 minutes over, Bill, if you want.
Okay. The nature that Sid saw of the divine was that it was pure love, unconditional, pure love, not judgment and punishment.
Hakuna kitu chochote ambacho kinashinda upendo, upendo ule wa kweli, upendo usiokuwa na mipaka.
The attributes that he saw were that God was all intelligent, all conscious, and all creative.
Upendo huo utakuonyesha namna gani Mungu aliyo mkubwa kama vile muumbaji na mumiliki wa kila kitu katika maisha yetu.
Everything you and I see is made of atoms that have electrons going three-fourths the speed of light.
Kila kitu ambacho tumeona katika maisha yetu vyote vinatokana na Mungu, hata kuanzia na Adamu na yeye vile vile ambaye alikuwa mtu wa kwanza.
Something is keeping everything in existence, and I'm going to call that God.
Mungu ndio aliyefanya kila kitu ambao kina exist katika ulimwengu huu, na ndio maana tunamuita yeye ni Mungu mkuu.
And I'm going to suggest, as Sid did, that we are a sun, a beam of that sun, a manifestation of that energy in form.
Na sisi wote naweza kusema tuko watoto wa huyu Mungu ambao huku kwetu tunamuitaka aseme ni nguvu kubwa ya uumbaji.
That connection to the divine can't be scratched or injured in any way. It remains whole.
Na huo uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu ni uhusiano mkubwa sana ambao hauwezi hata kuharibishwa na kitu chochote au na mtu wowote.
However, we can use the power of thought and innocently shroud it over, cover it over.
Lakini sasa kuna ile nguvu ya mawazo yetu ndio inakuwa inaharibisha vitu vyote, wakati tunakuwa tunawaza vitu ambavyo havitusaidie katika maisha yetu.
When we do that, we start feeling pain and lostness and isolation.
Na wakati mawazo yetu inaanza kutembea vibaya, tunakuwa tunajisikia kwamba labda tumejitenga, hatuko tena katika uwepo au hatuko tena pamoja na Mungu.
Alcohol is one of the many ways that we have found to try to relieve that suffering, at least temporarily.
Sasa watu wengi wameamua kusema ya kwamba kwa sababu niko na matatizo, nina shida ambazo zimenisonga, acha basi niende nikatumie pombe, ndio inaweza kuwa njia ya kunisaidia kunipatia furaha ndani ya maisha yangu.
Over time, it takes more and more of the alcohol because of a rebound effect.
Sasa watu sasa wanakuwa analewa analewa kila siku sana, akizania ya kwamba ile kulewa sana inaweza kumrudishia furaha yake katika maisha yake.
Eventually, it almost takes enough to kill us to relieve the suffering.
Lakini sasa kwa njia nyingine inakuwa sasa inatuua kulikoni kutuletea furaha yetu ambayo ilikuwa imepotea.
Spiritual healing stops the need for that.
Lakini uponyaji unaanzia ndani yetu sisi wenyewe.
Understanding that we have a spiritual divine wisdom at the core of our consciousness is healing.
Kitu cha kwanza kuelewa na kujitambua kwanza sisi wenyewe, ili inakuwa kama vile ni hatua ya kwanza ya kupona.
When I lose a loving feeling, I know it's time to leave my thinking alone until I feel better.
Na wakati ambapo tunapoanza kupoteza upendo wetu, kujisikia upendo ndani yetu, inakuwa ni wakati sasa mtu anaanza kusema kwamba mimi sikuwa maana tena.
And like a cork that's been held under the water, when we let go of our thinking and get present, it pops back to the surface.
Na inakuwa saa vile wakati unaachilia kitu kitembee juu ya maji, inaweza kwenda kila sehemu ambayo tunachotaka.
We know when we are home.
Tunajua ya kwamba kila wakati wowote.
And I'm going to stop now, 5 minutes over.
Bill, can you describe the difference between being home and spiritual healing and what the world is sort of approaching alcohol with, just briefly, just to give them, they would not know that too well. And if you could just explain the difference between much of what the world is offering versus what the teachings of the three principles is pointing towards.
Well, maybe you could do, oh, go ahead.
Naweza kuongeza ingine dakika kidogo ili uongee, ujaribu kufafanua mzuri mafundisho yako.
Harry, I'm not sure, so maybe you could say what you're pointing to, and then I could add.
Well, for instance, AA will talk about alcohol as a disease. They will point to that they are successful, but they aren't very successful. Religion has a 5% success rate. Why are you suggesting where the spiritual healing is? Why is that a better way than what the world is offering?
Kuna watu wengi wanasema ya kwamba kama mtu akikuwa na ulevi wa kupindukia aseme ni ugonjwa. Sasa ujiulize kwa sababu gani watu wale wanateseka katika ulevi wa kupindukia.
To me, what Harry's speaking of is that there is good, better, and best.
Kwa mimi hilo swali ambao Ari ameuliza kwangu nasema ya kwamba ulevi sio ugonjwa kama jinsi watu wengine wanazania, lakini ni vitu vinatokana na mawazo mabaya na tabia ambayo inaendelea katika maisha ya mtu kwa ajili ya mambo anayowaza mwenyewe.
There has been and continues to be an evolution of understanding.
Kuna kitu ambacho tunaita kujielewa katika maisha.
Before Bill W. had his spiritual experience and then tried to share it through the construction of the 12 steps,
Na kila kitu kinaanzaka kwa hatua ya chini na mpaka kisi kinaendelea mpaka hatua ya juu.
Prior to that, the alcoholism was seen as a moral low state. You were a bad person.
Na Kwa kweli kama tunaongea sana kwa ajili ya ulevi wa kupindukia, hicho ni kitu ambacho kimeharibu watu wengi sana katika ulimwengu, kwa sababu wanazania kwamba ili inaweza kuwasaidia kuleta furaha ya maisha yao.
You were a weak person.
Na mtu ambaye anayewaza hivyo kama furaha yake inaweza kutokea katika hiyo njia, huyu mtu ana udhaifu katika mawazo yake.
I don't know that Bill W. was one that called it a disease, but he did move it from being a moral weakness to a lack of spiritual understanding.
Sio maana kwangu mimi siwezi sema ya kwamba kama mtu amekwisha kugandamizwa na ulevi ya kwamba ni ugonjwa. Huu sio ugonjwa, lakini kuna kitu fulani amekosa ndani ya mawazo yake ambayo kinaweza muongoza mzuri.
Once it got labeled as a quote disease, then insurance could be used to have 30-day programs where people would get a chance to find this spiritual connection.
Kwa sababu kwangu siwezi sema ya kwamba ule ni ugonjwa, hapana. Ile inatokana wakati mtu anaanza tosha matumaini, anakosa sasa ule uhusiano mzuri na Mungu.
Like Mr. Banks said, our words are just trying to point somewhere.
Kama vile mwalimu wangu aliponifundisha ya kwamba, mwalimu wangu Syd Banks alifundisha ya kwamba kila kitu chochote kinaanza au kinatokana na mawazo yetu.
There is a way in which someone addicted to alcohol has disease.
Na kuna watu wengi kwa sababu ya kutokutumikisha mawazo yao vizuri wamekuwa addicted sasa, wamekuwa walevi wa kupindukia sana, na watu wengine wanazania kwamba hao ule mtu ni mgonjwa, ana ugonjwa wa ulevi, lakini sio hivyo.
Please give me a chance to explain what I mean.
Acha niwaelezee hii.
The way our physiology is made in our body is the following.
Unaona jinsi mwili wetu, jinsi Mungu aliuumba, ni mwili ambao unajizoeza kila tabia, kila tabia ambayo unailetea mwili unazoea vile vile.
There is a stress response that we activate in our body when we are threatened or somebody close to us is threatened.
Na namna unavyozoeza mwili wako na ndio vile unazoea. Ukiuzoea katika hali ya kuwa na uoga wa kitu fulani, na vile mwili wako utazoea kuwa na uoga wa kitu fulani.
It is a complex system that brings the person to extraordinary strength and presence and allows survival often.
Sasa hiyo inakuja saa vile tabia katika maisha yako. Ukijisikia vile tu ni lazima unatembea katika ile njia.
When our ancestors faced a saber-toothed tiger with nothing but a big club, they needed to be fast and strong.
Na kuna watu wengine wanazania kwamba wakati mimi nitafanya hivi ndio nitajisikia vizuri katika mwili wangu.
That system is meant to be activated up to 30 minutes every 24 hours.
Na hiyo inakuwa sawa vile ni system ndani ya mwili wako ambayo inaweza kurudia kila wakati hata baada ya dakika 30 kwa siku yote mzima.
We activate that same system with worry, guilt, resentment, upset,
Na hiyo ni system inakuwa sasa mwili yako inakuwa kama vile woga, kuwa na mashaka, kuwa na furaha, vitu kama hivi. Yaani vinarudia. Kama ni kitu cha kuleta mashaka ndani yako, ukiingia mwile hali tu mashaka inakuja. Kama ni furaha, furaha inakuja. Kama ni woga, woga unakuja.
Overanalyzing, Unresolved grief, drivenness, fear.
Kama vile kujisikia uoga, kujisikia huzuni na mambo kadhalika.
We do this by the innocent misuse of the power of thought.
Hivi vyote hivi vitu vinatokana na nini? Inatokana na gisi unavyotumikisha mawazo yako vibaya, kwa sababu ukiwaza tu inafikiria kile kitu mara moja.
And forgetting that in stillness we will access that divine wisdom that's at the core of our being.
Na kusahau ya kwamba Mungu ametupatia akili ambayo tunaita hekima, ambayo inaweza kutusaidia ndani ya maisha yetu ya kujicontrol wenyewe. Eske hivi niko nafanya nini kwa saa hii?
We are created to live in ease, ease, E-A-S-E, ease.
Mungu ametuumba kwa hali ya kujielewa, kujielewa kwa urahisi. Ndio kisi Mungu ametuumba mwanadamu akuwe mtu wa kujitambua,
Where love and understanding, wisdom and integrity, passion and compassion are all available to us.
Mungu ametupatia upendo, ametupatia huruma, ametupatia vile vile kujitambua, kujielewa, vile vitu vyote Mungu ametuumba navyo katika mili yetu.
I don't know if this will work in Swahili, so I will take any help from anybody. What comes next?
Sijue kama umenielewa vizuri kwa sababu na kule mko mnajifunza katika Kiswahili.
In English, we live in ease, but if we exceed 30 minutes of stressful thinking a day, we will move from ease to dis hyphen ease.
Hapa kwetu si Waingereza tunajifunza ya kwamba tumeumbiwa katika hali ya kujitambua, lakini kama unapoteza ile hali ya kujitambua baada ya dakika 3 unaweza kufikia kufanya mambo mengine isiyoeleweka.
The research in stress shows that if we activate that system for over 3 hours a day for a period of weeks,
Na wakati sasa unapoteza ile hali ya kujitambua na unaenda katika ile hali ya kujitambua, labda tuseme kwa masaa 3 kwa siku, unaenda mahali pabaya sasa.
We move from dis hyphen ease to physical or mental and or mental disease.
Sasa hapo sasa ukiendelea na mawazo ya kupindukia sana ambayo umekwisha kutoka katika utu wako wa kujituliza, unaenda sasa mbali sana, na hapo ndio unaona watu wengi na perdre control yake, anaingia sasa katika hali ya kuwa traumatisé ndani ya akili zake.
Our body gets overwhelmed and our psyche gets overwhelmed by the burden of stressful thinking and its relationship to the body and mind.
Kwa sababu mili yetu gisi imeumbika, wakati tukitoka katika hali ya kujitambua na tunaingia katika hali ya kujitambua kwa muda mwingi, tunaleta maamuzi mabaya katika akili zetu na tunaweza kuanza kufanya vitu visivyoeleweka katika maisha.
In reference to what Harry mentioned, I'll try now to make the differentiation.
Na ni kama gisi mwenzangu alianza kuzungumuza wakati ambao tulipoanza.
If one sees that the problem is a lack of understanding of our spiritual nature and its connection to our psychological and physical nature, it changes everything.
Na mara mingi tunapaswa kujua namna gani Tunaweza kutumikisha mafikira yetu hata wakati tunafika vipindi vigumu ambao hatuna ule uwezo tena wa kujizuiza.
It points to that we don't have a disease, an entity, but a lack of understanding.
Ndio maana wakati mtu anapobebwa katika hali mbaya na mawazo, ile sio ugonjwa, lakini tunakosa ile hali ya kujitambua ndani yetu, na ndio inafanya inatuweza kuanza kufanya vitu visivyostahili katika maisha.
Bill W. had a powerful spiritual experience, and then, like many people that did, he tried to find a way to help others have that same experience.
Kwa sababu kuna mwalimu fulani ambaye alianza jaribu kusaidia watu namna gani ya kujielewa ili watokane na ile hali ambayo inawapeleka katika mawazo kwa ajili ya kukumbuka vitu ambavyo walipitia katika maisha yao.
I've gone to many 12-step programs in my training and with friends of mine.
Sehemu ambayo nafundishaka nimekutana na watu wengi ambao wameongea vitu vingi sana namna gani akili zao zimeharibika kwa sababu ya vitu ambao wamepitia katika maisha yao.
What I felt in every meeting that I feel was so powerful in the healing was love.
Na nikaona ya kwamba hakuna kitu kikubwa ambao kinaweza leta uponyaji wa mashida au mioyo yetu ambayo imevunjika kama vile upendo.
There was a powerful experience of caring for each other that I experienced in those meetings.
Na kitu kikubwa kwanza ni kujijali, kujijali mwenyewe na kujali watu wengine vile vile.
I totally agree with Harry that an understanding of what the principles are pointing to, this connection between God and us as a human being, brings the healing to a new level.
Na kitu cha kwanza kama jinsi yale alizungumza hapa ni kuelewa. Wakati unapokuwa na uelewa katika maisha yako, inakufanya kwanza unakuwa na uhusiano pamoja na Mungu, na ile inaleta uponyaji katika mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha.
That's the best I have, Harry. I hope that helped to point to what you wanted.
Well, I found it amazing that if we have 3 hours of negative thinking, we are going to create a physical and mental illness within ourselves. We are designed to do that. To me, that is fascinating.
Sasa kila kitu ambacho tunawaza katika akili yetu na vile vile kinabadilisha kujisikia kwetu katika maisha. Wakati unapowaza kuhusu huzuni, mwili wako nao utajaa huzuni vile vile. Wakati unapokuwa na mawazo ambayo inaelekea furaha, na vile vile utakuwa na furaha katika maisha yako.
And to me, Bill, I have always been never clearly seen the relationship between disease and healing until you explained that. So I really thank you for that.
Mwalimu wetu nimemshukuru sana kwa kidogo ambaye amejaribu kutufundisha na kutuonyesha namna gani tunaweza pata uponyaji wa maisha yetu ya kiroho wakati tunapokuwa na hali ya kujielewa ndani yetu.
So now let us open up the forum to any questions for Bill. You have an opportunity to talk to a doctor and a psychiatrist who has a strong understanding of body, mind, spirit.
Sasa huyo ambaye alikuwa anazungumza hapa, huyu ni daktari mkubwa ambaye amejifunza sana kuhusu akili ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu, namna gani vinavyotumika. Na kama kuna mtu atakuwa na swali ya kumuuliza, itakuwa wakati mzuri wa kupeleka maswali zetu.
Ndio.
When you raise your hand.
Kuhusu jinsi tumeelewa.
Can I speak?
For me, I don't have much questions, but the teachings has opened our understanding because we have understood so many things through the doctor's teachings.
Speak up.
Unaona, inaambatana tena na ile mtu yeye peke ndio mwenye anashishe
But
We have understood that the person himself is the creator of his own sufferings.
Beautiful.
kutokana na mawazo sie tumeisha kubali kwamba sie peke ndio tunajianzishia.
I've understood that only my thought can create my feeling.
Sababu wakati tunajifocalize tu ku idée ya mbaya, hatutaki kutafuta njia ya kutoa vibaya ndani ya mawazo yetu, ndio inakamata 80% kuliko vya mzuri.
Because when bad thought comes into my mind, I can't do anything that is good. It means I will focus of what is negative most of all time.
Lakini kufuatana na hii mafundisho nimejifunza kwamba kila obstacle yenye nitaona kwamba nitafute solution ya hiyo haraka.
I've understood that any obstacle that I'm facing, I am the one who can try my best to find the solution.
Nisingoe tena kufuatana na watu wengine kusudi nipate solution haraka. Naomba mie peke kwanza nijitumikishe haraka kuke nitoke kwa mawazo mabaya.
I've understood that the obstacles of my problems, I'm the one who can solve it if I have love.
Kwa hiyo kwamba upendo ni ya maana sana, kujipenda na ndio vile utaweza kupenda wengine. Unapojipenda wewe mwenyewe utajua namna yote ya kujitosha.
I've discovered that love is the greatest things. Love can make someone to get out of the suffering that are making many people to suffer today.
Ile.
This is what I wanted to add.
Would it be okay if I commented?
Yeah, go ahead, Bill.
Okay. That was beautiful sharing, and I thank you so much.
Nakushukuru sana kwa mambo ambayo umeongea. Shukrani. Thank you.
I feel like I should be learning from you because you would not be on this call if you hadn't seen something very powerful.
Na nimejisikia kwamba naweza kuwa hata mwanafunzi wako kwa sababu haya ambao umesema kwa sababu umeelewa ile ambayo tulitoka kuongea sasa hivi.
Many of you, if not all, are facing more life challenges than I am at this time.
Najua wengi wenu jinsi muko pale kwa ile chumba mko na matatizo mengi hata kuzidi yangu mimi.
I don't want to sound like I'm speaking from a higher place.
Na ile niko naisikia ndani yangu hata wakati niko nazungumza na nyinyi hapa.
We are all the same divine energy in form, all of us. You and I are the same.
Lakini kitu napenda kuwaambia sasa hivi ni kusema ya kwamba sisi wote kuanzia nyinyi na mimi, si wote tumeumbwa katika hali moja.
We are all drinking from the same well of wisdom.
Sisi wote ni kama vile tunakunywa katika kisima kimoja cha hekima au cha kutupatia akili.
I am no wiser than any one of you.
Siwezi sema ya kwamba mimi niko mwerevu, nina akili sana kuwashindia nyinyi, hapana.
If it seems that I am, it's because of the following.
Na kama inaweza kuwa hivyo ni kwa sababu ya ile maprinsipe ambayo nimekwisha kuweka ambayo napaswa kufuata katika maisha yangu.
It's because of an understanding that I know that I don't have to be the one to solve my problems. I just have to get still enough to let God let me know what to do.
Na ni kwa sababu nimekwisha kuelewa ya kwamba hata nguvu ya kutatua matatizo yangu sio mimi peke yangu, lakini ni pamoja na Mungu na kumwambia Mungu, wewe njoo unajua na wewe njoo unaweza.
Just a sec, Bill. It is this stillness that Bill is pointing to is the spiritual healing.
Na huyu baba alizungumzaka vitu vingi sana kuhusu namna gani na yeye alipona katika hiyo hali.
Go ahead.
I think that Sid and even the Bible speaks of the power of stillness.
Najua hata Biblia inazungumza sana juu ya nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
It's a natural state that occurs when we stop paying attention to our thinking.
Na tunapaswa kuwa angalisho sana wakati tunaanza kupeleka mawazo yetu kinyume ya njia ambayo Mungu ametuwekea sisi kuwaza.
I have no control over what thoughts come into my head.
Mimi kama vile mwanadamu siwezi control mawazo yangu kusema kwamba we akili yangu usiwaze vibaya au waze mzuri, hapana.
However, I have total control on which ones I invite in and ask to and entertain them.
Lakini nimepewa ile nguvu ya kuchagua, eske naweza fatana na hivi au siwezi fatana na hivi.
Interestingly, fighting our thinking is just as bad as entertaining them.
Na wakati tunapogombana na mawazo yetu, ile haiwezi kutusaidia kitu.
I will read something that is powerful to me.
Mimi kuna kitu fulani ambacho kimenisaidia sana.
It's from Mr. Banks's book, The Missing Link, which was written in 1998, 25 years after his experience.
Na hilo wazo nilipata katika kitabu kiliandikwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa anifundisha anaitwa Sid Banks mu 1993, ni zaidi ya miaka 10 na zaidi.
It's page 106.
Iko na page 106 hicho kitabu.
If your thoughts wander onto a negative and rocky path, don't take them too seriously.
Kama unaona mawazo yako inakuwa inakupeleka katika njia isiyokuwa mzuri, wapaswa ambatana na hiyo mawazo.
Now, before I met Mr. Banks, this is what I would have said.
Na wakati ambapo nilikuwa siyakutana mwalimu wangu,
If your thoughts wander onto a negative and rocky path, fight them like hell. Try to distract yourself in any way you can and try hard to think positive thoughts.
Nilikuwa tayari nimepata wazo hili ndani yangu. Kama mawazo yako inakupeleka katika njia isiyostahili, uigombanishe haraka sana, bila hivyo itakupeleka huko jehanamu.
It was rare that Mr. Banks told people what to do and what not to do.
Na wakati nilianza kufata mafundisho ya mwalimu wangu, mafundisho yale yalikuwa mazuri kwa sababu ilianza kunipatia wakati wa kufanya chaguo sasa, kwa kusema naweza kufanya hiki na siwezi kufanya hiki.
Most of the time, he tried to teach us how the system worked.
Na kila wakati alikuwa anatufundisha namna gani mwelekeo au system ya akili zetu inavyotumika,
Our connection with the divine and our access to a wisdom beyond the intellect.
namna gani miili yetu na akili zetu zinaweza kutumika pamoja.
However, in this instant, he says the following.
Na baada ya hapo alikuwa akifundisha mafundisho mengi kama haya,
Refrain from analyzing,
kwa sababu kila kitu kinapata suluhisho wakati tunapoanalize vitu ambavyo tuko tunafanya au tunapochambua.
because I guarantee, sorry, I'm sorry, I apologize.
Samahani.
Because I guarantee you, you will analyze yourself forever.
Na nakwambia ukweli, ni lazima upige mahesabu vizuri namna gani unavyoendelea kimaisha,
Never reaching an end, never reaching an end and failing bitterly to find peace of mind.
kwa sababu wakati unajua namna gani ya kuchambua hali yako ya mawazo yako, hauwezi fika mwisho na hauyapata majibu.
I laughingly think, I wonder how he really feels about that.
Na wakati fulani nilikuwa najiuliza namna gani mwalimu alikuwa ananifundisha mafundisho kama haya. Je, alikuwa anajisikia namna gani?
So I'm open to anything, Harry, or question or clarification or Jim, I see Jim.
I think Phillips has
Acha kwanza nimwachie rafiki yangu Harry azungumze kwanza.
a person who has a question.
Okay.
Phillips, is the lady wishing to ask a question?
Yes. Yeah, thank you. Thank you, Doctor, for great sharing. So I'm Taiwa Phillips, and we are also seated here in 3PR Nakivale Addiction Mental Health Team office, and we are having Florida. She's having a question.
Asante. Mimi naitwa Phillips na mimi niko kwa ofisi yangu ya hapa New Congo. Niko na huyu mwanamke jina lake ni Florida na iko na swali ya kuuliza.
Mwiriwe, amazina nitwa Nzigimana Florida.
Greetings, I'm called Zigrimana Florida.
Hamjambo, naitwa Florida.
Ndashimye cyane kuri aya masomo, ndashima cyane kuri ayo masomo mwazanye, Imana ibahe umugisha.
I'm happy for the 3P teachings and sharing.
Ariko mfite ikibazo.
Furahi sana kwa mafundisho ya tatu.
I have a question.
Excuse me, just a sec, just a sec. David, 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 don't translate.
Yes, please.
Phillips will do the translation now.
Fine.
Okay, go ahead.
Ikibazo mfite,
The question I have,
ni byiza cyane kuba mutwigisha amasomo ajanye no kureka inzoga,
I'm happy for the teachings regarding how someone can really stop drinking alcohol or taking alcohol.
ariko ikibazo kiravuga ati:
But my question goes like this.
jewe ubwanjye nshobora kuba ntanywa inzoga, ariko mbana mu nzu n'umuntu azinywa cyane,
For example, myself, I may not be taking alcohol, but I have or live with someone in the same house taking a lot of alcohol.
kandi nkagerageza kumwigisha gahoro gahoro ngo azireke, ariko akanga.
And I have tried to share my understanding for him or her on how he or she can stop taking alcohol, but it has been hard for me.
Muri make akumva yuko anyweye inzoga ariho aba arangije ibibazo, ntumubaze school fees y'abana, ntumubaze iterambere na rimwe.
For him, he thinks after taking alcohol, maybe it has made a resolution for all the challenges he has.
Hagati yaho umwihanganiye igihe kirekire, wahinduraho iki kugira ngo nawe wumve ufite umunezero mu mutima?
So for me, I feel love in my life, but how best can I deal with such a person?
Urakoze.
Thank you.
How best can I deal with such a problem, was it? What?
That's basically it, Bill.
Okay.
Did you get it?
Yeah, yes. First of all, my heart goes out to you.
Kwanza mi niko like roho yake nakuja kwako kwa nawazia namna gani nitakujibu.
Yes.
I think it's important to realize that we do not have control over other people's journey in life.
Ni kitu ya muhimu kuelewa kama mtu kama yuko na hiyo shida, kwa mfano wewe maisha yako naweza iongoza, lakini kuongoza maisha ya mwingine ni ngumu.
We can only continue to do our best to find peace of mind regardless of other people's behavior.
Hata ule mtu anaendelea kunywa pombe, hata anafanya namna gani, lakini we ni muhimu kuangalia wewe uko unafanya namna gani kujisikia mzuri yako.
It's not a should. I'm not telling you how you should be. I'm just telling you that the only thing I have control of is my own peace of mind.
So yeye yuko anatuongelesha juu yenye amepitia. Amesema yeye kama yeye anajua kama yeye shida imekuja, anajua namna gani atazifanya nini, ataziweza, ataziongoza. Sasa mtu mwingine kama anapata shida, yeye anajiongoza kama yeye, ule kama anakatala,
Namwacha.
The more that you find a deep level of peace, the more powerful your listening and your sharing will be.
Kama unaanza jisikia mzuri, njo vile hiyo mzuri yenye umejisikia, njo vile utaongelesha ule. Lakini kama uko unajisikia mbaya na ule hautamsaidia.
I'm going to give an example that will seem somewhat different, but I'm hoping that it will be helpful.
Nataka patia mfano na nawaza hiyo inaweza kusaidia.
I knew a mother who had a child 2,000 miles away that was very depressed and had an eating disorder and maybe was going to die.
Najua mama moja alikuwa fasi mbali, na alikuwa na mtoto na alikuwa na shida, alikuwa na mjua.
An eating disorder, of course, is like alcohol in that it's a way to try to get some relief from the pain.
Na yeye alikuwa na hali mbaya ya namna gani nakula chakula, alikuwa anawaza maybe anaweza anakufa.
And the mother worried and worried and worried about her daughter, worried that she was going to die.
Sasa ule mama, ule mtoto yake ndio alikuwa hakule mzuri, alikuwa anasema huyu mtoto wangu anakuwa na kuogopa, anawaza maybe anaweza kufa.
And the worry activated the system that we talked about earlier, and she started getting more and more sick herself physically.
And her mood started lowering the more she worried.
So kwa jua alikuwa anaogopea mtoto yake, gisi yuko hakule anagonjwa. Yeye peke akaanza kugonjwa sasa. Mama sasa akaanza kujisikia mgonjwa, akaanza kuonekana mgonjwa, akabadilika.
Kweli. Ndio.
And she realized now I have become part of the problem. The mother.
Sasa naye akaona ameshaanza kuwa shida.
And she told her daughter, "I am going to stop worrying about you, and that will free me up to just love you the days that I have left with you."
So akaanza ambia mtoto yake, ni mzuri saa hii nianze jipenda. Hiyo upendo kama naanza jipenda wewe nakupenda. Ndio itaniletea hata muda kidogo gisi nimegonjwa naweza hata kufa, lakini naweza ongezeka kidogo.
But I will no longer worry about you. I'm not going to do that. It doesn't help you and it doesn't help me.
Namwambia sasa kama naendelea kuogopa, umegonjwa na mimi naanza gonjwa, itanisaidia nini? Nijipende na wewe nikupende.
But every time I'm with you, I'm going to be grateful and love you with everything I have.
So kila mara nitakuwa nakuona, nitakuwa nakupenda, nitakuwa naheshimia, Najisikia mzuri kwa juu.
Within 3 weeks, her daughter healed and found peace.
Kwa Jumatatu, wiki tatu, mtoto yake
Yes.
And she said to her mother, "The day that you stopped worrying about me relieved a tremendous burden from my heart."
akaanza mwambia, hiyo sio mzuri kuanza niogopea,
And allowed me to listen to what I needed to heal.
Na kwa jua nianza nipende, na mimi nikaanza jisikia napaswa kufanya nini, na mimi nikajipenda ndio kupona.
Again, that's not a should, that's just a direction.
Come again?
It's not telling you what you should do. It's just saying that the more you find a place of peace, you will be guided in what you say and do with the other person.
So nasema kama unajisikia mzuri, unakuwa na uhuru, itakusaidia na unaweza kusaidia wengine.
Mr. Banks would say it this way.
Mwalimu alikuwa anasema vile.
He said the most selfless, loving thing you can do is to become selfish about having peace of mind.
Sema kitu ya maana yenye mtu anapaswa fanya, ni kujisikia kama ujisikie kama uko na uhuru kwako.
Because when you have peace of mind, you are giving from a full basket. You only can give what you have.
Anasema kama uko na unajisikia uhuru, unajisikia mzuri, uko natosha tu kidogo, kwa hiyo mzuri yako unapatia wengine.
The other thing that Mr. Banks helped me realize was the following.
Kitu ingine mwalimu anisaidia ni hivi, nataka ongea.
Every human being wants to be at peace.
Sema kila mtu anapenda kuwa na uhuru.
Yes.
It's just that some people have given up hope or don't have presently the hope that that's possible.
Kwa juu watu hawana tumaini, Wamekosa tumaini.
Once hope gets awakened, the resistance melts like a snowball. I don't know if you have snowballs in AFRICA.
No snowballs.
You can say.
So anasema kama tumaini inaisha, inaisha kama vile ice, mnajua ice inaisha.
I hope that was helpful.
Helpful. Helpful.
Inakusaidia. So much.
No charge.
Good, good.
Ukaenda.
Bless you.
Asante.
Unasema
Mimi asante na wasalimu.
wanasalimia. Greetings, Jina.
Mimi naita kwa jina la Mulinda.
I'm called Mulinda Ngabo.
Mimi naishi hapa Mkambi Nakivale.
I'm also living here in Nakivale Refugee Settlement.
Nashukuru kwa hii mafundisho ambayo mnatufundisha,
I'm very happy to join the session today.
inatusaidia sana
It is really so much helpful.
kwenye kinatutosha na kwenye tuko tunaenda.
Really, we are moving forward.
Nilisi swali yangu ni hili.
My question is like this.
Uliongea nikasikia hapa kuko wa vijana wengi wako wanakunywa pombe sana.
Here in Nakivale, we have got a lot of youth, adolescents who take alcohol.
Akisha kunywa pombe miaka mingi
After taking a lot of alcohol for some time,
inamletea ugonjwa mbaya.
and you find he has got a disease.
Wakati iko anatembea barabarani anaanguka chini.
When he's moving, he just fell down.
Lakini unaenda unamfundisha acha pombe ili nakuletea njoo unaanguka.
And you start sharing to the person, you stop drinking because that's why you are living like this. You are not living well.
Anasema kama unamwambia mbaya.
And he starts saying, what you are telling me, it doesn't bother. He said, you are sharing to me something that does not help me.
Kuna kuya wengine tena Wakristo wanaenda mchache.
And sometimes other people who even like join church sessions,
Wanamwambia walikuroga, hii ni urozi.
they start sharing to that person that maybe it is a witchcraft,
Hawaelewi ukweli.
because they don't understand exactly what is happening.
Ukimwambia ukweli
And if you share the reality, the truth, you find they don't listen.
apende kusikia. Na hii inatesa wa vijana wengi hapa sana.
And you find now it is a lot of suffering that is coming along.
Kwa kusema aelewe ukweli, mtu anaweza kufanya namna gani?
So for that person who falls down like that, what could be the answer?
Juu watu mingi hawaelewi ukweli.
Because many people, when you share the truth, they don't want to hear about that.
Asante sana.
Thank you.
Harry, can you help me understand the question? I think I understand it, but
Well, the usual question of you're sharing the answer, or you feel you are sharing the answer, but the other person says does not respond in any way that says it is effective. So he's talking about how you create a connection.
okay. Yes.
Yeah.
Thank you, Harry. Thank you. The first thing that comes to me is that people don't care what you know until they know that you care.
Anasema bantu ba mingi abasikie kwanza unajua nini, eh? Mpaka waanze ona, waanze elewa.
One time for almost 2 years, I was the head of a unit of small children. Well, children from 8 years old, no, from 8 years old to 18 years old in a state hospital in the United States.
Moja nilikuwa naishi na watoto kule mu Amerika.
And as I look back, I think sometimes I had more compassion for the young people than I did for those caring for them.
So yeye alikuwa na upendo namna gani naweza wasaidia.
I sometimes got in judgment of the other people and the way they treated the young people.
Alianza kuona namna gani banafanya vitu, banasaidiana au mashida yenye inakuwa jinsi banafatana na wengine.
And I would try to teach the caretakers that these children had had many people wave their finger at them, and what they needed was to be loved.
Na alianza ona watu mingi walikuwa wanasema, "Ah, watoto, ah, watoto, ah, watoto," lakini anaanza ona wanapaswa jua kitu ya kwanza ni upendo.
Once people feel the love rather than judgment, the wax falls from their ears and they can listen better.
Sema kama watu wanaanza jua upendo ni kitu ya maana, wataanza ona mabadiliko.
That wax being a metaphor, huh?
Anasema hiyo
It's not the wax.
Upendo ni kitu ya nguvu, njoo inaleta vingine.
So in my experience, when people were having trouble listening, it was always that they did not have hope. Always that they did not have hope that they could find the answer. I don't know if they hear me.
This looks like he's froze.
Yeah.
Just see if he will come back.
Are you there?
Yeah, he's there.
Okay.
Yeah.
So what has been important to me is to realize that 100% of the time, resistance, what appears like resistance, is lack of hope.
So anasema kitu yenye inaleta mtu kusema shida shida, kusema watu wanakosa tumaini.
And the best way to awaken hope is to be a loving presence in that person's life.
Come again?
The best way that I found to be helpful to people that had no hope was to be a loving presence in their life.
So naona kitu ya maana kusaidia wale watu wenye wako mshida, eh? Kuwapenda, upendo.
Because once they feel the love and they know that you know something that would help them, then they'll listen better because they have hope awakened.
Sema kama wanaweza ona unawapenda, wanaanza kusikia.
To me, love awakens hope. Lecturing or judging does never, never awakens hope.
Sasa yeye anasema upendo ndio inalamusha tumaini.
And I know that when I do that, sometimes when I've done that, or even when I do that now, it's because I really care about them, but I get insecure.
Sema nafanya hiyo kwa juu najua namna gani kusaidia.
And the insecurity contaminates the love that I have for them and the desire I have for them to have peace.
Nasema kama naye nakuwa na vitu mingi vinakuja myeye, ndio vinaweza leta sasa upendo na vingine vinafanyika.
I hope that's helpful. That's the best I can do.
Inakusaidia.
Maybe I could add one thing.
Yes, go ahead, Harry.
The client or student can never hear anything when their mind is in a state of panic.
That's true.
Ule mwenye na uongelesha kama mawazo yake angai mbintu mingi ngali haiko mzuri, hakuna cha atasikia.
While they are in a state of panic, it is impossible for you to be able to teach or to share love with them.
Right.
Kama wako mashida, haiko ni kitu ya ni nguvu kuwafundisha wasikie.
So when you are there, your first job is to calm their mind down.
Kia nasema kama uko pale ni kuangalia mawazo yao namna gani unaweza tulie.
Until that happens, do not even pretend to teach.
Nasema kama hiyo naona watu wangali mukichwa kuko fujo, ujue hakuna kenye watasikia.
They will let you know when they are ready to learn.
Wao peke wataanza kuambia kama bako tayari kujifunza kwanza kufatana na gisi wako.
And like everything in life, it is trial and error.
Nasema kila kitu ni kusema nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
But to understand that they cannot hear, or you cannot hear when your mind is overthinking. So you understand we're to guide them.
Sema hakuna uponyaji kama uko na waza vya mingi.
And that is the love.
Tunasema hiyo ndio upendo.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Thank you, Harry. That was beautiful. The one thing I would, is okay. The one thing I would say is the following.
Kitu yenye naweza ongea tena ni hivi.
If we are totally present, it will bring people into the present with us.
Tunasema kama tuko saa hii tunaishi leo na wale wenye tuko tunaongelesha wataanza ishi jinsi tunaishi.
When I worked at a university, the head of the emergency room department said to me how happy they were when they saw that I was on duty that day.
Tunasema siku moja kama alikuwa kwa mganga, naona ni dokta. Watu wakasema, wakaanza mwambia gisi walifurahi kama anakuwa pale.
When I asked why, they said because even if somebody comes to the emergency room and is violent and angry and upset,
Tena akamwambia hata kama mtu kwa nini, akawauliza kwa nini, wakasema hata kama mtu anakuja kuona mchumba kama mule gisi mtu anakuwa analewa, mtu yuko anaongea mubaya,
your calm and your presence routinely pulls them into the present and they're no longer violent.
sema giso na mkamata, giso na jikamata na giso na mpokea, hiyo peke inaonyesha kama hauna fujo. Ye peke atafanya nini?
Atajisikia mzuri. Ndio vile inakuwa.
Atatulia.
I say this not to brag, but to talk about the power of presence and love, and they go together. Presence and love go together, and stillness.
Yeah,
It's all the same.
Haiko kusema iko na akili mingi, lakini iko anaonyesha kama unajitia leo na unatulia inaweza fanya nini? Ndio chenye iko anaonyesha.
I will tell a quick story, as quick as an Irishman can tell.
Sema anataka ongelesha story kidogo.
I was lecturing, I was doing a group on the alcohol unit at the University of West Virginia.
Nasema alikuwa anaonyesha watu mu university moja.
I was In the middle of the group that I was doing, there suddenly was a commotion and yelling and screaming and noise from the adjacent psychiatric unit.
Akaanza sikia watu wanaanza fujo fujo, wanaongea hivi, wanaongea hivi.
Somebody called my name and I ran out and I went into the psychiatric unit.
So mtu anaweza muita jina akaingia mtu.
And there was a big, powerful man who was very agitated, and he was throwing chairs and he was just trying to destroy things.
Kwa mtu wa nguvu, kijana wa nguvu alikuwa mule, kama alikuwa amelewa, alikuwa anasukuma, alikuwa anagonga vitu.
And when I walked in, he suddenly stopped and said, "Oh, Dr. Pettit, I'm sorry." Why? Because he remembered me from the emergency room.
Na kama aliingia akaanza mwambia, nisamehe, Akaanza mwambia vile.
He immediately stopped his agitation and his violence, because we are, as Mr. Banks says, one thought away from peace every moment of our life.
Anasema aliacha vile vya fujo kwa juu huyu gisa aliingia, eh? Gisa aliingia na uhuru, ndio nimletea naye ule anasema ah, huyu ni dokta anapaswa.
And just my presence, I mean, just my presence reminded him of the love and the stillness that he felt in that moment, and it brought him back home to peace.
Juu huyu gisa aliingia na namna gani aliingia, ndio nimletea naye anatulia, anaanza.
We have no idea how powerful loving presence is. It is powerful.
Anasema hatuwezi namna gani unaweza
Yeah, that's the best I can do.
I would like to add, yeah, it's a good answer. Yeah. I want to add, Phillips, that on Monday, I will be with Larry. We will be counseling a new client who I have not met before, but who has an alcohol problem. He comes from northern Uganda.
Nasema siku ya kwanza watakuwa wanaongea na mtu anatoka Uganda, no, ndio watakuwa wanamuongelesha naye yuko na shida ya pombe.
So I am inviting Marinda and anybody else to please come on Monday and to see how Harry deals with that scenario where he is trying to help someone for the first time.
Yuko anakuita Mlinda na mwingine anaweza kuwa siku ya kwanza msikie hana anajibia namna gani au anasaidia namna gani ule mtu.
And you will see that Harry will just be himself.
Thank you.
Mtaona gisa anaongea, ataongea tu chenye anasikia na chenye amepita.
And I will try to use what Bill is saying, love and presence, to guide me, to guide the energy to healing, not me, the energy to healing.
Atatumika gisi dokta alikuwa anaongea upendo na gisi iko kuongelesha mtu.
So come on Monday, and I would be very happy to see you, Marinda, and Farida, and anybody else who, and you, Phillips, anybody else who wants to come. It will be a good example, and we will all share together.
Wanasema siku ya kwanza wenye wanaweza kuwa hata we Florida, hata Mlinda na wengine wenye anaweza atafurahi kuona umoja na gisi tutaongelesha wale na yeye iko anaongea.
And you will see that Harry will not be too serious.
Mtaona kama hali hata kuwa mtu wa kusirika nini.
And Larry also will not be too serious.
Sema na huyu Rai naye atakuwa iko anaongea na upendo.
What Harry just said, can I say something, Harry? I'm sorry.
Yeah.
What Harry just said reminded me of something Mr. Banks said.
Kitu yenye Harry ameongea imenikumbusha kitu yenye mwalimu Sidney Banks aliongeaka.
He said that seriousness and discomfort is to mental distress as damp and dark is to fungus. It makes it grow.
Anasema hii ya kusirika, nasema hiyo nayo ni kama ugonjwa.
On the other hand, love and lightheartedness is to mental distress as sunlight and dry is to fungus. It eradicates it.
Nasema upendo, mwangaza ndio jibu yenyewe inaletea mtu anajisikia mzuri.
Harry is a wonderful example of love and lightheartedness. And it's been a privilege to be here today.
Anasema hali mfano ya yeah.
It's been a privilege to be here today. Thank you.
Sema nashukuru kwa asante sana.
Great. Jim, would you like to wrap it up with a final comment?
Oh, I'd love to, Harry. Can you hear me?
Yes, Jim.
Okay. This is a seminal webinar, Bill. Thanks so much.
I've learned so much today. I feel like I've learned more today than I have in the last few years. And I've really learned a couple of new things, Bill,
Oh, wow. Wow.
having to do with addiction and all of the things that have been presented here. This is a great, great webinar. This is a seminal webinar. This is the webinar that explains and understands addictions.
Thank you.
Thank you, Bill.
The one thing I will say is, I know it's just words, but I don't think we can teach the principles. I think all we can do is share what we see them pointing to. I think it's impossible to teach them. All we can do is share what we see.
Yeah, that's a beautiful, beautiful advice, Bill. I really appreciate it. And Harry, for this one, for this happening, this event, thanks so much. And to the people in Sudan Village, thanks so much for your questions and your sharings.
Yes, so much. Thank you.
It's really, yeah, you got it, Bill.
Yeah, no, sorry.
Nashukuru sana.
So we come to the end. Please come on Monday to watch the sharing. And when you are learning about alcohol, one of the key messages is don't take it too serious. There is something beautiful in someone who is in alcohol. They are on their spiritual journey too. And this is their path to uncover God. And what I see with people is they understand that. And they are there to uncover their connection to love and fun without alcohol. Thank you very much, everybody.
You.
Thank you, thank you.
Hello.
Much. I hope I get to come again to this party in the future.
Yeah, really good. And yeah, thanks so much, Bill, for all your sharing and your love in your heart.
Okay. So welcome. Yeah, you're so welcome. Yeah, you're so welcome.
Okay.
Okay, bye-bye.
Bill, you have to
Bye.
Yes.
say asante sana.
Asante sana.
Asante, asante.
Sana. What did I just say, Harry?
Okay.
It said, thank you very much. That's
Asante sana.
Asante.
Bye-bye.
okay. I have to
Bye, asante sana.
here, stop recording.